Kwa mkoa wa Tabora leo tutakuwa na zoezi maalum ambapo tumeaitisha magari yote yanayofanya shughuli za kubeba wanafunzi kuwapeleka mashuleni. Kwa nini tumeaitisha? Ni kwa sababu tunataka kuwakagua madereva pamoja na vyombo vinavyotumika. Lengo kubwa ni kuangalia uzima wa vyombo hivi na kama ni salama kwa kuwabeba wanafunzi wetu, ili kujiepusha na matukio na majanga ya ajali ambayo yanaweza kujitokeza. Timu yetu ya wakaguzi wa magari tutafanya nao ukaguzi leo hapa ili kuhakikisha uzima wa hivi vyombo, na vile ambavyo vitakuwa na mapungufu basi hatua za kisheria zitachukuliwa ili kuhakikisha kwamba vinarekebishwa. Lakini tumebaini pia kuna changamoto ya vyombo ambavyo sio maalum kwa ajili ya kubeba wanafunzi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa wale ambao wanafanya shughuli za kuwabeba wanafunzi kwa kutumia vyombo binafsi na wanawabeba kwa idadi kubwa. Tunafuatilia usalama wa wanafunzi na vyombo hivyo, kwa sababu havijakaguliwa kwa kazi hiyo, basi wanakuwa wanafanya makosa na tutachukua hatua kwa wale ambao wanakuwa wanafanya uvunjifu wa sheria. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wazazi pia wawe waangalifu kwamba ni chombo gani kinawachukua watoto wao, wanachukuliwa watoto wangapi kwenda shuleni. Usikubali mzazi kupokea watoto wakajazwa kwenye gari moja tu kwenye mrundikano ambao unakuwa ni hatari kiusalama. Kwa yale magari ya mashuleni tulisema kwamba yanatakiwa yawe na rangi ya njano na imetolewa code number. Leo tutawakumbusha wamiliki pamoja na madereva kuhakikisha kwamba rangi ile inayopakwa ihakikishe kwamba ni rangi ambayo inafuata ile code number ambayo itatolewa leo hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba ule njano iwe ni njano yenye kufanana na sio njano yenye kutofautiana kama mnavyoona kwa baadhi ya magari. Kwa hiyo tutatoa maelekezo hayo, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzingatia usalama wa wanafunzi kwa kuyakagua na kuhakikisha kwamba utendaji wao kazi wa kubeba wanafunzi unafuata sheria na taratibu zilizopo.
Turahisishia kazi. Akishaimulika tu pale ataangalia namna inaweza kufanya. Aidha tairi zinakamata zina breki au hazikamati. Kwa hivyo kama hiyo. Sasa naomba niulize kitu kimoja. Mashine ni diesel, lakini hapa
Siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 14, nimepata faraja kubwa sana baada ya kupata wito wa barua nimeletewa nikiwa shuleni Kipalapala majira ya saa 3 asubuhi kwamba tunatakiwa wamiliki wote wenye magari ya shule tuyapeleke uwanja wa Fidivos, uwanja wa Chikizi pale, uwanja wa Vita kwa ajili ya ukaguzi. Na kwetu tumefika hapa tumekuta RTO yuko hapa, DTO yuko hapa na askari usalama barabarani wanakagua haya magari. Mimi nimepata faraja kwa sababu magari yanapokaguliwa haya yanawekwa katika hali ya usalama na yanakuwa yameimarika na yanatoa huduma kwa ajili ya kubeba watoto wetu wa shule. Kwa hiyo mimi nimepata faraja kuona jeshi la polisi linaingilia kati na viongozi wakubwa wanaingilia kati kukagua magari ya shule ambayo yanaobeba watoto wetu kuwapeleka shule ambao ni taifa la kesho. Kuna mawaziri, marais. Mimi nimepata faraja na nimeshukuru sana uongozi wa jeshi la polisi na nawapongeza sana na naomba wasiishie hapa, waendelee ili zoezi liwe endelevu. Ambao wana magari ya shule wanashindwa kufuata utaratibu wa shule, mimi naomba serikali ipo na jeshi la polisi lipo lichukue hatua zake ili waweze kuingia katika utaratibu wa utoaji huduma magari ya shule, kwa sababu utoaji wa magari ya shule huduma ni tofauti na utoaji wa magari ya kawaida ya abiria kwenda mikoani.